Shalom, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Imani kutoka Yerusalemu. Kwako mimi na jina langu ni Joseph Ndung'u kutoka upande wa Makutano Kapenguria. Siku ya leo tutakuwa na kipindi cha live program. Uko na uhuru wa kuuliza maswali kupitia nambari ya simu ambaye ni 0729 109 109, na pia nitakupa namba ambayo utatumia katika kutupatia message tuweze kuyajibu maswali yako. Na hapa upande huu niko na wandugu ambao tumekuja nao, nitawapa nafasi waweze kujitambulisha upesi.
Kwa upande wangu kwa majina naitwa Moses Adomiro kutoka sehemu za Ortum Mlimani, yani Topeny, kwa imani ya Assemblies of Yahweh.
Nami ni Isaiah Domonyang kutoka Pokot Central, mahali naitwa Tuskirio. Kwa hivyo karibuni.
Kwa hivyo tutaanza na maombi. Hebu tupate maombi. Yawe twaje mbele zako wakati huu tukiomba ruhusa. Yale yote ambayo tutakayonena siku ya leo yawe ni mambo ya kukubalika kwako. Na tunaomba msikizaji akiweza kusikia yale ambayo tutakayonena siku ya leo yaweze kudumu katika mioyo yake. Tunaomba hayo katika jina la Yeshua Mesaya. Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunasema asante kwa siku ya leo,
Mmoja la seramba sete
kwa muda huu ambao tumepata.
mbapara internet kakenyoru cha
Tunaona ya kwamba tumekuwa hapa muda mwingi
kakenyoru cha lakini ete pro cha chang
na tumekuwa na mahubiri ambayo tumekuwa tukigusia
ka ke ka cha ko kinetut cho kakewer sateja kakeneta cha para ko kipasanat
juu ya ubatizo, jinsi Mwokozi wetu alivyobatizwa,
kilele walo ki pasanat saruninde njia
na tukapata ya kwamba huo ndio ubatizo wa kweli,
kenyoru cha nyoni kile kupasanat nyoni nyapa man
na pia tukaona ya kwamba neno la kweli utoka wapi,
kenyo keneta cha ke kongot le toron ng'olyon nyopo man nda nguno
na tukaona ya kwamba Mwokozi wetu alipokuwa hapa ulimwenguni
Yesu kucha la takimi saruninde njia ng'onyineteny
alikuja mji wa Yerusalemu
kingon kanashan nyopo Yerusalem
na hata akaweza kuchukua mitume 12,
akekal kiyoito chole taman kodeny
naye akatuma akiagiza
kiyonda ku yomisla
kwamba enendeni ulimwenguni kote muhubiri Injili.
kipa akipamwa akimwochi la ape neta ng'weny logoi cho karamach
Tukaona ya kwamba neno la kweli kutoka kule Yerusalemu,
kasuku cha la ng'olyon nyopo man tora Yerusalemu
kwa maana Mwokozi wetu alizaliwa kule,
saruninde nja kichoni
naye akachukua mitume 12 kuwahubiri wa mataifa.
kekal kiyoito taman kodeny takunet pio pundon
Na habari hiyo ndiyo tunawaletea siku ya leo pia.
ata logoi choni karamach chon kibucha kwa asete.
Kwa hivyo labda siku ya leo hatutakuwa na mahubiri mengi,
Asete metinge chanye kinetut
labda tutapokea maswali kutoka kwenu.
toke cha teput kwana kolomite kwa
Kwa hivyo kwa wakati huu tunaona kuna mafunzo mengi tumekuwa tukigusia mahali pale
baporo internet chang cho kikeneta cha cho kewersate cha wongo ona
kuhusu mambo ya kalenda,
kerepke ko ngala kalenda
jinsi baba wetu aliona ulimwengu vile alitengeneza na akapeana siku.
wala ki tapaponya ine pa ima kalenda akungo japo sistakal
Kwa hivyo mambo haya yote tunapeana nafasi siku ya leo.
amba sete kone cha kwa proin
Kama kuna una swali,
tapto yana itingan cho ke tepai
tunaona kuna jambo mingine ambayo inatatanisha watu wengi
kiswaja la mba proin cha chang mingala cho ki kusus pi cha chang
kuhusu Sabato na siku ya kwanza ya juma.
kerepke ko sabatu ngo asinyo tag
Tunajua ya kwamba ukweli ni moja tu,
kingita cha la konga man
na tunaona baba wetu Yawe ni siku moja aliweza kubariki,
sukune cha la asisa konga nyoki soen paponyo
na siku hiyo inastahili tuangalie sana,
akwa asisoni nyo ma ke yang lasing
kwa maana ni siku ambayo ilitakaswa
mbola asis nyoni nyoki kitilil
na ni siku ambayo tukifuata tutakuwa tumetii baba wetu.
ato ko nyita ja nda to ko peja asisoni kala ko asis nyo ko to ko nyita ja gar ko rute ba bonja ko nyita ja nyinde to la toni
Kwa hivyo hatutakuwa na mengi,
pengine tapto matinga ja cho chang
tumekuwa na mengi kuongea siku zile zote.
ka ke ngalan ja cho chang siswe chai
Kwa hivyo siku ya leo tutapeana nafasi kwako,
amba sete kone janyi proin
kama kuna mahali ambapo unataka kuulizia.
tapto ya na mi wap joge mageng tebe
Kwa hivyo nafasi ni wako sasa,
terin proin to ngunyete kone tebe chang tebut to ke tinganyi
ukiwa na swali lolote, na tutajaribu kujibu kulingana na maandiko.
Ngami chapsai ke wakuna amba karpka ko kirut
Kwa hivyo nafasi ni wako.
proin tungu
Na ndivyo msikilizaji wetu,
kile nyona terinde njia
Unaweza tupata kwa hii namba ya studio
Nyorwech any mbo namba nebo studio.
0729 109 109.
Nyoni mite kwa lumei.
Na pia unaweza piga 0732 34 44 11. Ukitaka kutupata kwa nambari ya ujumbe kuna 0711 104 104. Na sasa tumekuwa na maswali ambayo nimeona hapa yametumwa kwenye ujumbe.
Ende miteno tebutiet nyo kimi nyo keng'un namba mwaunut.
Na swali la kwanza linauliza hivi: Ni nani alikuwa wa kwanza kupumzika siku ya Sabato?
Tebe tebutiet nyo tai lo. Kateb tebutiet nyo tai lo ng'o nyo tai kumuny asis pa Sabato.
Na sasa tuangalie katika Mwanzo 2.
Kakile kirosei kitabu Mwanzo to lodeny.
Mwanzo 2 mstari wa 2 na wa 3.
Kitabu nyoni kale makwa.
Hapo tutasikia mtu wa kwanza kupumzika siku ya Sabato.
Kilime chatoni chi nyo tai kumuny asis pa Sabato.
Alikuwa ni nani? Ndipo tuweze kujua Sabato ni nani alianzisha. Kumbuka sisi tumekuwa tukihubiri ya kwamba siku ambayo unafaa kupumzika ni siku kama ya leo na ni siku ya Sabato.
Kilime ile ng'onyi ni kinya asisoni kumuny. Ni 2 mpaka
Mwanzo 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Soma upesi.
Na siku ya saba Yawe alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaiacha kuifanya kazi yake yote aliyoifanya. Yawe akaibariki siku ya Sabato akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Yawe alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kwa hivyo hapo msikilizaji umesikia kwamba muumba wa mbingu na nchi
Mba yi kalmacha lenda yindo imko ng'weny
ndiye alikuwa wa kwanza kuipumzika siku ya Sabato.
Nyinde nyo patai kumuny aswa Sabato.
Na yeye ndiye aliyetakasa siku ya Sabato.
Ak nyinde nyo kitilil asoni pa Sabato.
Kwa hivyo mtu yote ambaye anaitakasa siku yake
Chi nyo tilil asis nyole nyenye
anaongea kinyume na hilo andiko.
Ke kang'ala na nyono letu pa kikiruto yoni.
Ndugu Kamau kutoka upande wa Garissa ameuliza, hamjambo.
Kateb weri nyo lenda Kamau nyo pa Garissa la takwes.
Anauliza ni mambo yepi ambayo ni halali kufanya siku ya Sabato?
Kateb lo tukun chole mbane chomo michini kegai asa Sabato.
Ndugu Moses, utamjibu vipi?
Rudia.
Mambo ambayo ni halali kufanya siku ya Sabato, ama ni mambo gani ambayo mtu hafai kufanya siku ya Sabato?
Mambo ambayo haistahili kufanya siku ya Sabato ni kitabu ambayo tutaisoma katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11.
Kamwa lenda kateb chichona na ne ngal ne amba ngal ne chomo kigany asa Sabato. Kanya kawaya katala kuya kuno kitabu namba Kutoka 20 tole 8.
Inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Kila ina na Sabato itilil.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Sisi yole mut ka konga iya yishe ut ka kunye ay ngale kula pai.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Yawe Muumba wako.
Wolo asisa mut ko deny ka Sabato nyapa Yawe nyole nyeunye.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Asisoni me kasa anga tugul.
Wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga,
nginde, anda mondo ngunye, anda chepto ngunye, anda motorinde ngunye, anda chitokase ngunye, anda kiakiku chopoi,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Anda toni mitoni toli le kitoka tangunye.
Maana kwa siku sita Yawe alifanya mbingu na nchi na bahari,
Ambo lo sisi ole mut ka kong ki Yawe yim ko ngweny,
na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
ngola pai chomito, Akumunya sisa mut ko deny.
Kwa hiyo Yawe akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kuperur Yawe asa Sabato akutilil.
Tutaongezewa Kutoka hiyo 34 mstari wa 21.
Kutoka 34 mstari wa 21. Andiko linasema hivi:
Katasa kitabu namba Kutoka 34 tole 21 mwa kikirwoti le.
Utafanya kazi siku sita,
Yenyishe ut ko sisi ole mut ka konga,
lakini katika siku ya saba utapumzika.
Wolo asisa mut ko deny imungeny.
Wakati wa kulima mashamba
Tini kiya paparen,
na wakati wa kuvuna pia utapumzika.
Ata ta kila paren imungeny.
Ya mwisho ni Yeremia 17 mstari wa 21.
Yeremia 17 ni mstari wa 21. Kumbuka msikilizaji, tunalijibu swali, ni kitu gani unachofanya siku ya Sabato na ni gani hufai kufanya siku ya Sabato.
Tebutiononi mi keweye kinyakateb chi lo tukun ne cho kiya asisa Sabato ak ne cho makienye.
Ni Yeremia 17 mstari wa 21 na 22.
Haya, andiko linasema hivi, Yeremia 17:21 inasema, Yawe asema hivi,
Kole mwoe Yahweh le,
jihadharini nafsi zenu,
orip sobonusikokwo,
msichukue mzigo wowote siku ya Sabato,
macheng nikisin anga tugul asisa Sabato,
wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu,
amo yip orip kaba Yerusalem,
wala msitoe mizigo katika nyumba zenu siku ya Sabato,
amo yip nikisin amba asisa Sabato amba kaba Yerusalem,
wala msifanye kazi yoyote,
ama yiishe anga tugul,
bali takaseni siku ya Sabato,
wolo tilila asisa Sabato,
kama nilivyowaamuru baba zenu.
kileleta kiyoyomi sababut nekwa.
Kwa hivyo kazi ambayo itafanywa siku ya Sabato tutaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wa 23.
Kung yo Ng'al cho kiyo Sabato ketere amba kitabu nombo Isheut
21 hapo. 15:21.
tole 15 tole 21 le ne tukucho kiyei.
Kumbuka msikilizaji, tunazungumzia kazi ambayo haufai kufanya siku ya Sabato, na tumesikia haufai kubeba mzigo na kazi yoyote. Kazi gani unafaa kufanya siku ya Sabato? Matendo ya Mitume 15:21 inasema hivi, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Kwa hivyo siku ya Sabato ni siku ya kusoma
Abor la asisa Sabato kwa asis nyo kisomanei
na kujifunza neno la Yawe.
Akenetkei ng'olyondo Yahweh.
Lakini kwa shughuli za kazi,
Wolo ng'al asing'ut cho kiyei,
kazi hizo hatutafanya.
Makiye cha isheut yoni.
Kwa hivyo nafikiri nimejibu hiyo swali.
Ndakikeweku tebutiononi.
Haya, na kabla msikilizaji hatujaendelea sana, ningependa kukumbusha siku ya leo tuko live hapa katika North Rift Radio.
Nda terinde nyo asisete tomo keleta tia kengituna michecha kemwo keng'olon kongi amba keng'olon lenyete.
Na leo ni siku ya maswali na majibu.
Akwa asisete kwa asba teput ka ngo wekut ka.
Nambari ya studio ni 0729 109 109. Hiyo namba utaweza kutupigia simu, na ukitaka kutuma ujumbe utatumia 0711 104 104. Tutaweza kupata meseji yako na tuweze kukurudishia swali lako.
Nda porla na namba ni choni kikemwo kwa cho wekuno teput nyo lenye ng'unyi.
Kuna swali lingine hapa, wandugu ambao tuko nao Moses na ndugu Isaya kutoka Ortum. Swali linaulizwa, je, mitume walipumzika siku ya Sabato?
Ndio walipumzika.
Sawa, andiko liko wapi? Kumbuka sisi dira yetu ni maandiko.
Kwa hivyo tutasoma.
Hebu tuchukue simu iko hapa ya.
Halo.
Hello to you. Hello.
Mimi ni Peter Markwetwan kutoka Tapeng.
Haya, sasa Peter, swali lako ni lipi?
Niko na swali mbili.
Yes.
Muumba ako na jina ama majina?
Haya, sawa.
Swali ya pili.
Ehe.
Ubatizo ya ukweli ni gani?
Sawa ndugu yangu.
Markwetwan kutoka Tapeng.
Haya, asante sana kwa swali lako. Kwa hivyo tuko na maswali mawili hapo. Ya kwanza, je, muumba ana jina ama ako na majina? Na swali la pili, ubatizo wa kweli ni upi? Lakini kabla ya hayo, hebu haya tupate simu nyingine.
Hello.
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 Hello to you.
Nataka kuuliza swali.
Naam.
Kwa maana nyinyi mnafundisha, mlifundisha siku ile mkasema ati Yesu hakufufuka siku ya hakukufa siku ya Ijumaa.
Naam.
Unaweza kuthibitisha namna gani? Na tunajua kwamba yeye alikufa siku ya Ijumaa akafufuka Jumapili.
Haya, sasa tumelipata swali lako.
Asante.
Okay. Haya.
Kwa hivyo kuna ile swali liliulizwa kwamba mitume walipumzika siku ya Sabato.
Mi tebutiet nekateb lo kimuny kiyoito asis bo Sabato.
Kwanza tutaangalia Mwokozi wetu alipumzika siku hiyo.
Kerose serunin ile kimuny asisoni.
Tutaangalia Luka 4 mstari wa 16.
Luka 4:16 inasema hivi. Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Tutaongezewa pia mstari wa 31 tuone ni Nazareti peke yake ama sehemu nyingine pia.
Mstari wa 31 hiyo Luka 4 inasema akashuka mpaka Kapernaum, muji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Kwa hivyo tumeona katika sehemu hii ya kwamba Mwokozi wetu aliweza kupumzika siku ya Sabato.
Kakeswecha ambo wapila. Kimuny serunindet nja asis pa Sabato.
Kabla achepeana kwa mitume,
Kitoma kute kiyodo.
tunaona ya kwamba yeye ilikuwa desturi yake kupumzika siku ya Sabato.
Kakiswecha la kiotaptanyi kumuny asis pa Sabato.
Na yeye ndiye alikuja awe tupote nyayo yake.
Kiangun yinte tak lukinyo kile kipor na kiripecha kelyachi.
Kwa hivyo tutaongezewa na Matendo 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Haya, kabla tujaendelea, wacha tupate swali la tatu.
Hello.
Hello to you.
Ni Mama Shiro kutoka Kapenguria.
Naam, Mama Shiro, swali lako ni lipi?
Mimi nauliza, mumefundisha maneno ya Sabato.
Yes.
Sasa nilikuwa nataka nijue siku ya Jumamosi.
Yes.
Mlijuaje siku ya Jumamosi ndio Sabato?
Haya, tulijuaje siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato? Asante sana kwa swali lako.
Haya, sawa, asante.
Haya, tuendelee ndugu Isaya.
Kwa hivyo tutaangalia mitume walipumzika siku ya Sabato.
Haya, upesi.
Matendo 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili tuone kwamba mitume Paulo
Kerosa kain la kiyoitoin Paulo.
desturi yake ilikuwa ipi?
Ataptanyi kinyono.
Tumeona desturi ya Mwokozi wetu ni kupumzika siku ya Sabato.
Kakiswecha serunin la kimuny asis pa Sabato.
Haya, Matendo ya Mitume 17 mstari wa kwanza inasema, wakiisha kupita katika kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba Paulo naye
Kakisukucha toni la Paulo nyinte tugul.
aliweza kupumzika siku ya Sabato na ilikuwa desturi yake.
Le kimuny asis pa Sabato. Aki ataptanyoni.
Kwa hivyo kumalizia katika swali hilo,
Kewang ambate butononi.
Waebrania 4 mstari wa 9 mpaka 11.
Waibrania 4
19 mpaka 11.
Waibrania 4:9 hadi 11. Na ndugu Moses, natarajia unaangalia weather muumba wa mbingu na nchi ana jina ama majina, na pia uangalie ubatizo wa kweli ni upi. Haya, na pia naona jumbe zinaingia. Jumbe zinaingia na nimeona kuna swali limeulizwa pale, jina la muumba wa mbingu na nchi ni lipi? Nimeweza kuliona. Na pia nimeulizwa kule kwenda kanisani siku ya Sabato ni kupumzika. Kuna hilo swali kama kwenda siku ya Sabato ni kupumzika. Natarajia hayo maswali mnayaweka pale ili tuweze kuyajibu, hatuna muda kabisa. Haya ndugu, ulikuwa unasema Waibrania 4?
Waebrania 4 mstari wa 9 mpaka 11.
Waibrania 4 mstari wa 9 hadi 11, tusikie andiko linasema nini. Nasema hivi: basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Yawe, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Yawe alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yoyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba raha ya Sabato imesalia kwa watu wa Yawe.
Kakenyor chatara la ng'erek Sabato king'eti pa Yawe.
Kwa hivyo na tufanye bidii.
Ke kinoyot.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kupumzika siku ya Sabato,
Kesukucha la kemuny asis pa Sabato.
watu wengi huona kama ni msiko.
Rosa pich la kaketung pich.
Kwa hivyo hata wana wa Israeli kuna wakati waliambiwa watahamishwa ikiwa hawatashika Sabato,
Kikimwachi Israel kiwo kwa to momwa kwanya asis pa Sabato.
ili nchi yenyewe ishike Sabato.
Takumuny kore.
Tunaona ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Kakinyoru ne chale kimuny kik sabato mba barak kuptemet.
Kwa hivyo katika sehemu hiyo namalizia pale,
Ento wongina natoni atoni.
kwa vile tunaona ya kwamba kuna maswali mengi.
Mbo lo sune yala kitinge ticha kitebu chang.
Je, Mwokozi wetu ana jina ama ana majina?
Kakenyoru chatona la kateb tebut lo tinge to saruninde nya kai ni atinga ina tus anta paponja anyi miten oim. Ambo atoni?
Katika sehemu hiyo
Kirosi ya kitabu ngatinya.
tutaangalia katika kitabu cha Mithali 30 mstari wa 4.
30 mstari wa 4.
Mithali 30 mstari wa 4 inasema hivi. Na tusome hapo tusikie kama muumba wa mbingu na nchi yako na jina ama majina. Inasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makozi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
Kakinyoru chala kateb tebu nyamo la ngonye kigim ko ngony anta ngonye ke chiem sirimo kabang.
Tumeambiwa ya kwamba ni nani aliyethibitisha ncha nne za dunia,
Keteb la ngo kaineny ak ngo kaina mondany.
jina lake ni nani na jina la mwanawe ni nani kama wajua?
Kakikir le tin kaina konga makiter ngel tin kaina tus chang.
Katika sehemu hii tunaona ya kwamba tumeambiwa ya kwamba ana jina,
Kenyor ne jala tin kaina konga.
na tunaposikia kwamba ana jina
Kuporu le ata monda tugul tin kain.
na hata mwanawe ana jina,
Kerose le kimwane monda paraku kwanda.
hebu tuone mwanawe alisemaje juu ya babaye.
Kitabu Mathayo 6:9.
Mathayo 6 mstari wa 9.
Mathayo 6 mstari wa 9 inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Kakinyoru cha kamwa le nyakitilit kaineng'ung.
Tunaona ya kwamba tumeambiwa jina lako litukuzwe, kumaanisha jina moja.
Kikere kaina konga. Lenyona le tin kainenya konga.
Na kama vile tunaona ya kwamba ana jina, ana majina.
Metinye chochang. Ak kainenyon kite Yerusalemu.
Na jina hilo aliwapa watu wake wa Yerusalemu, na pia hata maandiko.
Kite kokikirut tugul. Atina atoni mbo woye kwanga la kain.
Kwa hivyo kwa jina napika pale.
Basi nimeona maswali yanaongezeka hapa, ili tuweze kuyajibu, tutakuwa tunayajibu kwa andiko moja moja.
Enda kistasisha teputia borla na inda wewe kuba amba kikiru kekera konga konga.
Kuna swali liliuliza, ubatizo wa kweli ni upi?
Katep teputia ngalo kipasa ni man kinyono.
Ubatizo wa kweli ni utumbukizwe ndani ya maji mengi
Keluti pa chochanganda chono.
na ubatizwe katika jina la Yeshua Mesaya.
Akepasa ni mpaka inatayasho Mesia.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 38 tutapata jinsi ya ubatizo wa kweli.
Enda kiro kitabu na Matendo tole 8:38 nyoru kipasa na nyoman.
Andiko linasema, akaamuru lile gari lisimame,
Mwogi kirut kala ku kwe matakana ku yong.
wakatelemka wote wawili majini,
Akreto chane kodeny wale pag.
Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Pilipo ko towashi akupatisan.
Towashi alibatizwa kwenye mto
Kikipasan towashi mbalalwa.
kwa sababu kuna maji mengi.
Ambo lo kimi pawoni cho chang.
Matendo ya Mitume 4:12 inasema unafaa kubatizwa kwa jina la Yeshua Mesaya.
Matendo 4 tonle tio na mola nda kiposo ne chi mpaka inata Yashua Mesia.
Haya basi, kuna swali lingine tulikuwa tumeulizwa.
Kamite butianga yo kateb.
Je, Mwokozi aliaga ama alitundikwa mtini siku ya Ijumaa?
La kema saruninda chumana la kemoy.
Na je, kuna ushahidi katika maandiko? Juu wengine wanaamini alitundikwa Ijumaa, lakini si tunajua alitundikwa siku ya Jumatano.
Boru la nambacha karbata ke gocha kwasi nyoba Jumatano.
Na hebu nisome messages kabla ndugu yangu atafute hilo andiko.
Enda nya soma na message ndio kip kaya tina toma kangang werinyo.
Cliff ukiwa Chester,
Chilenda kilip mi utani wale chesta.
tumepata ujumbe wako unasema, je, ni sawa kwenda kanisani siku ya Jumapili?
Kateblo michini ke beta kanisa so Jumapili nya.
Nikujibu kwa upesi Chris, andiko linasema Mwokozi alipumzika siku ya Sabato.
Ambo ye kunyi la welo na Chris porulenda saruninde nyo kimunya sa sabato.
Ukichukua andiko la Good News Bible usome Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza,
To chengwan kitabu na Good News toles Mathayo 28 mstari wa kwanza.
utapata siku ya Sabato ni siku ya Saturday ama ni siku ya Jumamosi.
Inyorne la sabato kwa siku ya Jumamosi ama Siku Saturday.
Mwokozi akafundisha kwamba Mafarisayo waliacha amri zake Yawe
Kanyoru chalanda Parisaitin kipista kirut banyida Yawe
na wakafundisha mapokeo ya wanadamu.
Akoneto kutyo baptange matai.
Soma Marko 7 mstari wa 7 utapata hizo hoja pale.
To isomani Marko 7 inyorune ng'alechoni.
Na pia tunaona mwingine anasema ako tuned akiwa kule Queen Belinda.
Chichon kateb nyon nenda mitono nenda Belinda.
Na kuna SMS ingine tumepata inasema waumini wa kweli wataenda mbinguni au wapi?
Kateb tebutianga lo kigeni chobo mano peto yima petona.
Huyo ni Huyo ni Musa Komoi. Komol.
Chichona Musa Komol.
Je, ndugu Isaya, tunaenda mbinguni ama ufalme utakuwa duniani?
Ufalme utakuwa duniani ndugu yangu.
Naam, andiko liko wapi la kuthibitisha hayo?
Kwa hivyo tutaangalia katika kitabu hicho cha kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 10.
Ufunuo 5 mstari wa 10 inasema nini? Inasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Yawe wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba wale waamini wa kweli
Kakisikuja ala kiyoni chapa man
watafanywa kuwa makuhani na wafalme,
kikala kotisin kobaito
nao watamiliki juu ya nchi.
Ak paito chane parak ng'weny.
Kitabu kingine ambao utajisomea mwenyewe ni kitabu cha Danieli 7 mstari wa 27.
Nyo isomanchinen kei Kitabu nyana kakimwou
Tunaambiwa ya kwamba ufalme wote chini ya mbingu watapatiwa watakatifu wake aliye juu.
Kakinyor lo paita ng'wenyu yim kitani tilin chabo nyinda yam yim.
Na Mathayo 5:5 utapata ya kwamba wapole watarithi nchi.
Atorosan kitabu nono kakimwou kakimwa le chotolose chomu la ng'weny.
Naye Jacob akiwa Chepkatam anasema siku ya kwanza ni lini? Hiyo tumeijibu ni siku ya Jumapili.
Kateb chichona lo asis nyobo tai nyo ikewoye kuchala Jumapili asis nyobo tai nyobo wiki.
Soma kitabu ya Good News Matthew 28 mstari wa kwanza utasikia.
Atoni tosomani atoni nyoruni asis nyobo tai nyobo wiki loi.
Na mwingine anasema ni Sanchez anatupata live and loud and clear akiwa huko Takwaya. Asante sana kwa kusikiliza. Ndugu Moses, swali lile nililokuuliza ya kwamba Mwokozi alitundikwa mtini siku gani? Siku ya Ijumaa ama siku ya Jumatano?
Ni Mwokozi wetu alitundikwa siku ya Jumatano.
Wapi andiko?
Tutasomewa Danieli.
Danieli ngapi?
Danieli 9.
Danieli 9
Mstari wa 27.
27 inasema hivi: naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Kwa hivyo hapo tumeelezwa wazi ya kwamba
Kamwa chamba inyo man la
Mwokozi wetu atafanya agano thabiti.
La kingor Daniel la iga sarunde nyo akisal ko pich
Agano thabiti.
Nyine chechamate
na ataiondoa katikati ya juma.
Akopor landa amba wiki akong akomba kwenu wiki noni kengaitoi.
Kwa hivyo hiyo ni unabii.
Wer koina nyoni.
Na ni unabii ambaye Danieli alitoa.
Ke wer koina nyo kingor chichelenda Danieli.
Na Mesia kweli alipokuja hapa duniani
ata kingo Mesia ngwindete
aliweza kuongea akasema mwana wa Adamu atawekwa kaburi atalala kaburi muda wa siku 3.
Akingalan sarunde da kimngwindete lenda maminye kiporna tanga nyo kitoni ko potonya ba Yohana.
Na kama aliwekwa kaburi siku ya Jumaa na ufuke Jumapili, hiyo imechukua siku ngapi?
Toirosa nyembangi kitinyo image rosa la silo to kemai Jumaa ako tutu Jumapili yo kichanga sisamak.
Kwa hivyo ujue ya kwamba alifufuka Jumapili.
Ngitira kitutu Jumapili.
Kwa hivyo Jumapili mapema.
Tinile tapayet.
Kwa hivyo baada ya Sabato, hebu hesabu siku nyuma, siku 3 nyuma, utakuja utajua ya kwamba ni siku ya Jumatano.
tini kiwonya Sabato, Tonguna yit kabisa ulele tinyoru na kema asiswa Jumatano.
Kwa hivyo Mwokozi wetu alikufa siku ya Jumatano.
Asisoni nyo vile kwenu wiki nyile Jumatano.
Haya, asante sana kwa wasikilizaji ambao mnazidi kuuliza maswali mengi kwa kuwa mumekuwa mkifuatilia kipindi chetu. Mama Shiro akiwa pale Makutano Kapenguria akauliza swali. Je, sisi watu wa Jerusalem Assemblies of Yahweh tulijuaje siku ya Jumamosi ni siku kama ya leo ambayo tunaihubiri ndio siku ambayo unafaa kustarehe? Kitabu ya Zaburi 103 mstari wa 6 inasema hivi. Zaburi 103 mstari wa 7 inasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kwa hivyo Muumba wetu aliposema siku ya Sabato ipumzikwe,
Inde nyotine kimwa le kimung'as pa Sabato.
alimhubiri Musa,
Kiomchi Musa nda kinet Musa.
na pia tunaambiwa aliwahubiri wana wa Israeli.
Akinet mun ngo Israel.
Na pia ukisoma Zaburi 147
Ato isomane kitabu nona pa Saburi.
147 verse 19 to 20 inasema, humhubiri Yakobo neno lake
Atone kamwou. Mwoe nyoni la nete Yakobo ng'olyondenyi.
na Israeli amri zake na hukumu zake.
Ata Israel kirwokut kachi ngo kinetut kachi lewur.
Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo,
Kimenet nye punton wala ka ng'alechoni.
wala hukumu zake hawakuzijua.
Ata yini le kirwokut kachi kimengitinye.
Haleluya.
Nyakasala.
Kitabu cha Isaia 2 kuanzia mstari wa 2 na 4 inasema, imani ya kweli itatoka Yerusalemu,
Kitabu nyono mwoe cha la nguno kianata nyoba man Yerusalemu.
kwa sababu Yawe aliwahubiri wana wa Israeli amri na sheria zake.
Ambo lo kikinet pichai ng'ale kirut ka ngo kiyomisut ka.
Ukitaka kujua siku ya Sabato ulize Waisraeli
Atoke make ingituna pa Sabato itebe Israel.
na usome andiko.
Airos kikirut.
Ndugu Isaya, kuna swali likaulizwa.
Naam.
Na hili swali linaulizwa,
Mi tebutiet nyo kateb lo.
je, wanawake wahubiri kanisani?
Kakiteb lo gama kor kwamta mbo kanisa nya.
Watoe dhabihu, waongoze maombi?
To ndo ito saut nya.
Hebu andiko linasema nini?
Mwane ikirut nya.
Katika swali hilo ni swali nzuri.
Tebut nyoni nyo karam.
Tunaona ya kwamba tangu awali
Kakiswa cha langata kitoret.
wazee 12 wa Israeli
Kakinyoru cha poi chon le 12 chebo Israel.
ni wanaume.
Kimiren choni.
Na hata wale wazee waliochaguliwa wakati wa Musa
Ata poi cha kikikil siswa Musa.
walichaguliwa wanaume.
Kikil miren.
Pia tunaona ya kwamba hata wakati wa Mwokozi wetu
Age tugul kesuku chala. Ata seruninde nyota ng'winete.
aliweza kuteua mitume 12, nao ni wanaume.
Kikil kiyoitoi 12. Ak miren choni.
Na hiyo ni jambo ambalo linaonekana.
Ak rumunot ng'alechoni.
Pia tukiangalia katika kitabu cha Timotheo,
Atokirose yamba kitabu Timotheo.
tunapata ya kwamba mwanamke hana ruhusa ya kutawala mwanamume au ya kufundisha.
Kinyoru ne chala. Metinye korka chamunut nyonetei mren.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 12, na tuanzie mstari wa 11. Inasema hivi, mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Kala michini korka kunetkei amba ripotoke ipotoke ng'weny akiterchi amba ng'olyon anga tugul.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Motana ya korka weshe nyonetai
wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu.
anda kapaita mren. Wolo michini kala konyosisate.
Asante, umelijibu hilo swali. Swali lingine tumeulizwa hapa,
Kateb tebutian kale.
sikukuu hiyo tulikuwa tumeijibu.
Kateb asisyo echen ndo asisyo.
Mtu akifa anaenda mbinguni? Kwa sababu unasikia wengine wanasema anatuona akiwa mbinguni,
Kateb chito anga lo tomachi pin yim nya mi chito anga tobin no le yim ka.
ama mtu akifa anazikwa kaburini agoje siku ya ufufuo.
Ata ndaka kakiror chi kanga asis pa kitutunet.
Ni lazima tuweke haya mambo wazi, ndipo msikilizaji wetu asidanganywe.
Kitene cha ng'alechoni kityo atakala ko ng'alechoni tamakale seruninde nya.
Kumbuka siku za mwisho ziliambiwa manabii wa uongo watatokea
Kaka nana la kikimwa kula asisyo ba saramun kwana wer ko jobutindan ko konetu.
na watawapotosha wengi.
Akupe pikamas cho chang.
Kwa hivyo lazima watu wakuwe wameimarika katika maandiko, wasiwadanganywe.
Gama kala ko nyo ki chechempi chamba ki kiru tamakalas.
Kabla tupate hilo andiko, kitabu ya Mathayo 24 mstari wa 11 inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Kakamwa la kwana wer ko jobutindan cho chang akile sabi cho chang.
Haya mafundisho ya mtu akifa anaenda mbinguni, je, yametolewa kwa maandiko ama hayo mafundisho ni fikra za mtu binafsi?
Kakiteb tebutiononi tiamana chipine tebutiononi.
Haya, ukiangalia kitabu cha Danieli 12 mstari wa 2,
Toro sany kitabu nona.
utaona Danieli aliona watu wakifufuka.
Kasuwa cha la Daniel suwini pich kututu.
Je, kama walikuwa mbinguni kulikuwa na haja ya ufufuo?
Ata kami yimo, kata mi makata nya kutu, takitutu ta kami yim.
Na Mwokozi angefunza mambo ya ufufuo kama hakuna kufufuka?
Ata kenete saruninde le mi kitutunet ata maminye kitutunet nya.
Haya, tupate shahidi wa kwanza, Danieli 12 mstari wa 2 inasema hivi: tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Mwoe nyoni lo
Kwa hivyo Mwokozi wetu atakaporudi,
Saruninde cha tina kamla
ndipo tunaona ufufuo wa wafu ukifanyika.
Kasune cha toni to yuo kitutunet nyopo meon.
Kwa hivyo hilo fundisho la kwamba mtu akifa anaenda mbinguni,
Kinetu chona mwoe chi la toma chi kowo kweyim.
Ile andiko la Danieli 12 mstari wa 2 linatupa uhuru ya kusema hizo ni fikra za wanadamu.
Chamwe cha kinetu kirutiononi la kinonu tiona pap taimet kinonu tiona.
Kwa hivyo ndugu yangu, swali hilo ni swali ambalo ni la maana sana.
Kapa kinyiwu tebutiononi.
Kwa maana tunaona ya kwamba watu wanasema mtu anapokufa tu anasema uweke mahali pema peponi.
Nyini kamachi kelo tena womyo karam ile mrut.
Tuone Mwokozi wetu aliweza kutoa rekodi gani.
Kikon tatat ne saruninde nyo.
Tutaona Yohana 3 mstari wa 13.
Kitabu nyon kakemwou.
Tuone je, ni wapi kuna mtu ameenda mbinguni?
Kerose le mi chi nyokiwo yim nya.
Yohana 3:13 inasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu.
Tumeona ya kwamba hakuna mtu ambaye ameenda mbinguni.
Kakisuku cha mba ile maminye chi nyokalang yim.
Mwokozi wetu ndio alisema mambo hayo
King'alan saruninde nyo nyoni.
kuthibitisha ya kwamba hakuna mtu ameenda mbinguni.
Le maminye chi nyokawo yim.
Lakini udanganyifu mwingi ambao unaendeleshwa,
Lisut chechang chomi kepatag.
watu wanasema akina Ibrahimu wameenda mbinguni.
Mwoe pich walaka le kiwo Ibrahim.
Watu wanasema akina Lazaro wameenda mbinguni.
Mwoe walaka le kiwo Lazaro.
Lakini Mwokozi wetu ametoka kule, amesema hakuna mtu ameenda mbinguni.
Keng'una saruninde nyo weni akamwa le mami chi nyokalang yim.
Tutaangalia Zaburi 115 mstari wa 16.
Zaburi 115 verse 16. Andiko linasema 115 verse 16 inasema, mbingu ni mbingu za Yawe, bali nchi amewapa wanadamu.
Tunaona ya kwamba mbingu ni mbingu za Yawe,
Kakinyoru cha yim le yim ng'ai chobo Yawe.
lakini nchi amewapa wanadamu.
Wolo nyile ng'uny kiketapta emet.
Ni ajabu sana.
Tang'anchin yo wow.
Sisi tumetamani kwenda mbinguni, na jambo hili liliendelea hata wakati wa Babeli.
Kakipirchi pe yim. Kimi ng'alechete kitoro siswa Babylon.
Watu walianza kujenga minara ya kwenda mbinguni,
Kitor kitek pich tekut yo kipete yim.
lakini hawakuweza kupika,
Wolo kimesultanye kinonutioni ndo kasinoni.
kwa maana walimwasi Baba wetu Yawe.
Ambo wolo kapa penga disiononi.
Hata wakati huu sasa tunaona ya kwamba kwa upande wa kiroho watu wameingiwa na shetani,
Nyetele ye king'una nyeta kirang pich.
wanasema wanaenda mbinguni,
Kile pi kiting pich machat nyopete kwe yim.
lakini maandiko ndio yanasema ya kwamba wenye haki watarithi nchi.
Mwa kikiru la pipa man chona mlei kor nde ng'uny.
Kwa hivyo katika swali hilo
Mba tebutiononi
sitaongeza mengi, ila kitabu kimoja tu cha Matendo 6 mstari wa Mathayo 6:9.
mweta sanye cho chang.
Tuone Mwokozi wetu alipokuwa ulimwenguni aliwapa mitume waombe namna gani?
Kerose seruninde nyo takimi ng'uny le kinet konetan kimwa ne.
Waombe waende mbinguni ama ufalme uje hapa ulimwengu.
Kisom le ng'una paitagita nya nde pete chane yim.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Mwokozi wetu alifundisha maombi hayo
Kinet seruninde nyo sautyoni la saliny.
kwamba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Paponja nyo imi yim. Nyakwororit kaineng'ung. Nyakung'un payuneteng'ung.
Lakini ni maajabu, dunia ya sasa watu wanaenda mbinguni,
Tang'anchin yenyu. Tang'anchin yopo ng'uny ye pin pich yim.
lakini hawatapika.
Wolo mesultonye rutokitononi.
Ndugu yangu, dada yangu,
Werinja cheptonja.
epo angalia maandiko sana.
Boishet nekikirut lasiny.
Kwa hivyo katika sehemu hiyo nitafikisha mahali pale.
Irele chatoni.
Naona muda wetu umekwisha
Rel che boroinatoni.
na hatutakuwa na lingine ila tutafunga na maombi.
Maketinga chanye kianga tugul ba saut.
Lakini nipe dakika moja host wetu niweze kusema kuna watu wametutumia jumbe niweze ku acknowledge.
Lenda makan kono boroin ba sa dakika amwa pich angitwa pich kon mwaunut.
Kuna yule ameuliza kama kuna utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mi chi nyo kateb le mi chale somok nya papo toko ko mkuleu ngo mkuleu.
Asante sana kwa swali lako. Na pia kuna ndugu ameuliza Sabato ni siku ya juma.
Kateb chito anga la Sabato kwa sis nyopo wiki.
Anaitwa Kiunye. Asante sana kwa swali lako.
Serembe tebutiononi.
Swali lingine ni kati ya Jumamosi na Jumapili,
Kateb chito anga lo Jumamosi ko Jumapili yo.
siku gani ya ukweli ya kuabudu Muumba wa mbingu na nchi? Huyo ni Wilson Chepikia
Lente Wilson yone nyo lente Chepkia.
akiwa Kapatet. Tumepata swali lako, asante sana.
Ndo mi chichoni Kapatet.
Swali la mwisho limeuliza
Tebu nyobo serem nyo kateb la
kuhusiana na mtu anafaa kubatizwa kwa majina yapi? Ni jina la Baba, Mwana au ni Roho?
Kama kepatan ye makaina papo ngo nyobo mkuleu nya.
Hilo ndugu Isaya unaweza sema tu bila kusoma andiko ndipo tuweze kutamatisha.
Ende Isaya mwa toni.
Kwa hivyo katika Matendo 4 mstari wa 12,
Kakimwau kitabu amba toni.
Tumepatiwa jina la mtu mmoja tu ambaye tunaokolewa nao.
Kakon kaina konga nyo kiserne cha.
Na ni wa Yahshua Mesia.
A kaina noni ba Yahshua Messiah.
Ukitaka kusoma vizuri,
to kema kenyi litala sing.
Soma Matendo 2 mstari wa 38 mpaka 39 ujue utabatizwa kwa jina la nani.
To isomane kitabu noni sukune la kaina nono nyo makepasane ninyi ta kaini ya kaina tus.
Kwa ufupi nafikisha mahali pale.
Embe tengo un pat ko yekuna leoni.
Asante sana, tumefikia hapo, muda wetu umekwisha.
Sara kikuwanye pro nja.
Ningeomba ndugu Moses utuongoze kwa maombi.
Na jinsi tulivyoona tuombe. Papo nyo mite yawe nyo pa Israel kiyo kucha sara mba pro internet tembo lakini ya nyo karam mata kiltune agayete. Kagetore ya nyo karam ke kerele ya saram. Kerele cha pro internet nga nyete kiyo kuni cha sara la cha la pe ngala le cha. O kalam sir kalam tere la pai teri kya kure chanyi papo nyo mite parak la teri chone la pai ata iti kwa itep kachin yo man. Takumalam ngale choni aku ngarak ngale choni akuwa kishembo taptine kwa agungutu nyi man. Pro internet pete kibisto kayete indo we nyo karam indo kitukul kayete kulet nyo karam. Kisom cha limla pai ngo pila pai chone tamanya pkachi ngale ku itep kachin yo man chane jo kipkachi chichim lo mote. Yaw nyamite parak kisom cha yoni mpaka inda shwa nyole tinde nja.
Amen.
Asante sana. Tupatane Sabato ijayo.
Keriama Sabato nungunai.